Na kuna sifa 11 ambazo Mungu, yaani Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele, wanashiriki. Na hizo sifa tutaziangalia jioni ya leo, tuone bayana kabisa namna Mungu alivyojifunua.
Amina.
Sifa ya kwanza ambayo ipo katika maandiko matakatifu ni kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amina.
Na ukimtaja Baba anatajwa kama Mungu. Ukija kwa Mwana ambaye ni Yesu utaona ametajwa kama Mungu.
Amina.
Lakini pia Kristo utaona ametajwa kama Mungu. Kitabu cha Warumi, unaweza kusoma kitabu cha Warumi 9 mstari ule wa 5, uone namna ambavyo Kristo ametajwa kama Mungu. Kristo ametajwa kama Mungu, lakini Baba pia. Wakati unasoma hilo kitabu cha Warumi 9 mstari wa 5, ukisoma kitabu cha Isaya 40 mstari wa 28, utagundua Baba pia anatajwa kama Mungu.
Amina.
Baba anatajwa kama Mungu. Anasema Isaya 40 mstari ule wa 28 kwamba kwenye Biblia Takatifu, je, hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Haleluya.
Amina. Amina.
Neno lililotumika Kiebrania hapo lilikuwa linamwakilisha Baba, anatajwa kama Mungu. Je, Mwana? Kitabu cha Warumi 9 fungu la 5 anasemaje?
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Haleluya.
Amina. Anasema Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amina.
Amina. Huyu anatajwa Kristo na ametajwa kabisa jina hapo Kristo. Kwa Kristo anatajwa kama Mungu, sifa ambayo anaishiriki katika uungu, anatajwa kama Mungu.
Amina.
Roho Mtakatifu pia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 3 hadi ule wa 5 au wa 4, Biblia inasema kwamba Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukasema neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatajwa kama nani? Kama Mungu. Na ndiyo maana hapo anatajwa kama Mungu. Roho Mtakatifu huthibitisha kabisa, Biblia inathibitisha kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Na ndiyo maana Mathayo 12:31 anaongelea habari ya dhambi isiyosameheka ni kumkufuru Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
Takatifu.
Na maana yake anatajwa kama Mungu. Ndiyo maana huwezi kusamehewa unapofanya kufuru, unapokuwa unamkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza.
Amina.
Sifa ya pili ni wa milele. Huyu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni wa milele. Baba, Kumbukumbu la Torati 33 unaweza kusoma hapo mstari wa 27, utagundua kwamba ametajwa ni wa milele. Baba ni wa milele. Mungu wetu alikuwepo tangu zamani sana. Ni yeye yule jana, leo, hata milele. Hata hapatikani na mauti. Yuko nje ya mipaka ya wakati. Yeye ana uwezo mwingi, yeye anaweza yote, anaweza kuponya magonjwa uliyo nayo, anaweza kukusaidia ukawa na amani moyoni mwako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anaweza akakusaidia kwenye moyo wako ukajazwa Roho Mtakatifu, ukamtumikia kila itwapo leo.
Amina. Amina.
Anasemaje Mungu huyu wa milele? Kumbukumbu la Torati 33 fungu la 27. Unaweza ukasoma huko msomaji au mpenzi msikilizaji.
Amina.
Lakini mbali na hilo fungu pia ambalo linataja kwamba Baba ni wa milele, Kumbukumbu la Torati tumesema 33, kwa wale ambao wana Biblia unaweza kufungua pamoja nami lile fungu la 27. Neno la Bwana linasema kwamba Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele i chini yako, mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema angamiza. Kwa hiyo Mungu anatajwa kama wa nini?
Wa milele.
Kama wa milele. Lakini huyo ni Baba.
Amina.
Yesu naye Kristo ambaye ni nafsi ya pili ya uungu, Isaya 9 mstari wa 6, anatajwa kama Baba wa milele, kama Baba wa milele. Msomaji wangu unaweza kusoma kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6. Biblia inasemaje?
Isaya 9 mstari wa 6.
Naam.
Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake
Tumepewa mtoto mwanamume. Sikiliza hapo, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Huyo alikuwa ni Yesu ambaye anashuhudiwa kabisa kwamba ni mfalme wa milele, yeye ambaye ataishi milele, ni mfalme wa amani, Baba wa milele, mshauri wa ajabu. Kama kuna jambo fulani unatamani kupata ushauri, usiende kwingineko kokote.
Amina.
Kabla hujaenda kwa rafiki, kabla hujaenda kwa mzazi, kabla hujaenda kwa swahiba wako, rafiki wako wa karibu, mwambie, mweleze Yesu. Yeye ndiye mshauri wa ajabu. Mashauri yake yamejaa katika Biblia Takatifu, atakuongoza katika kweli yote.
Amina.
Kwa habari ya Roho Mtakatifu anasemaje kitabu kile cha Yohana 14:16?
Yohana 14 mstari wa 16 anasema, Amina, anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele
Je, ni wa milele? Mkinipenda mtashika amri zangu. Ili akae nanyi hata hata milele.
milele.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye ni wa milele, ndiyo maana wanafunzi waliambiwa kwamba atakaa nao hata milele.
Lakini mstari wa 17 anasema, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Kwa kuwa humuoni. Amina sana. Paulo katika kitabu cha Waebrania 9 fungu la 4 anasema kwa habari ya Roho Mtakatifu kama wa milele kwamba basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Kwa hiyo Roho wa milele anatajwa kama ni wa milele. Kwa hiyo Baba ni wa milele, Mwana ni wa milele, na Roho Mtakatifu ni wa milele.
Amina. Amina.
Na huyu ndiye Mungu, huyu ndiye uungu.
Amina.